Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea kutafakari habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na jana tulikuwa kwenye kitabu kile cha Mathayo ile sura ya kwanza mstari wa 18 na kuendelea. Nilisema habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo zimeandikwa kwa kina zaidi kwenye kitabu cha Mathayo sura hiyo ya kwanza kuanzia ule mstari wa 18 na kuendelea mpaka ile sura ya pili. Lakini pia zimeandikwa na kufafanuliwa zaidi na zaidi kwenye kitabu kile cha Luka sura ile ya pili mstari ule wa kwanza na kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni neno la Mungu, lazima tujifunze usiku na mchana, na kila mtu ambaye ameokolewa na Bwana Yesu lazima akubali na aelewe kwamba Yesu Kristo amezaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa twende kwenye Mathayo hiyo sura ya kwanza, tuendelee mahala pale tulipokuwa tumekomea jana. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18, lakini naamini tulishia kwenye mstari wa 23. Nasema, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Imanueli. Bwana Yesu apewe sifa. Alipozaliwa Bwana Yesu, jina lake aliitwa Yesu. Sawa wapendwa? Huyo mtoto atakapozaliwa aitwe jina gani? Yesu. Lakini sasa hapa Mungu anazidi kufafanua kwamba hiyo jina la Yesu linaleta nini kwenye maisha ya wanadamu. Atakuwa ni Mungu pamoja na wanadamu. Jina Yesu maana yake ni Mwokozi. Ukisikia Yesu maana yake ni Mwokozi. Mwokozi wa ulimwengu. Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Sasa huyu Mwokozi anakuwa ni Mungu pamoja nasi wanadamu. Hatuna uwezo wa kujiokoa wenyewe na hakuna mtu anayeweza akajiokoa mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani kwa kifupi, mtu aliyefungwa miguu, aliyefungwa mikono, akawekwa hapo, hawezi kujifungua mwenyewe. Anahitaji mtu mwingine wa kuja aweze kutufungua. Sasa huyu Yesu amezaliwa kwa ajili ya kutufungua, yaani yeye kwetu ni Mungu pamoja na sisi. Lakini habari hizi za Emmanuel, Mungu pamoja nasi, zilikuwa zimetajwa katika neno la Mungu zamani kwenye kitabu kile cha Isaya sura ile ya 7 mstari wa 14. Twende tusome pale. Isaya 7:14 inasemaje? Ni neno ambalo unajua Mungu kabla hajafanya jambo anatanguliza neno lake, na pasipo neno hakikufanyika kitu chochote. Kwa hiyo Isaya 7:14 inasema,
Biblia inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Kwa hiyo Bwana Mungu mwenyewe atatoa ishara.
Tazama, bikira atachukua mimba.
Tazama bikira, yaani mwanamke ambaye hamjui mume, atapata mimba,
atazaa mtoto mwanamume,
atamzaa mtoto wa jinsia ya kiume, yaani mwanamume,
naye atamwita jina lake Emmanuel.
Na ule mtoto ataitwa Emmanuel, maana Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo alipozaliwa Yesu Kristo akatimiza unabii huo kwamba Yesu Kristo, neno hili lilikuwa inamhusu yeye, kwa sababu yeye ndiye aliyezaliwa na bikira. Bikira Maria, mama ambaye alikuwa hamjui mume toka kuzaliwa kwake. Sasa akachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hiyo ni ishara kwamba Mungu sasa ameuleta ukombozi kwa ajili ya wanadamu. Taifa la Israeli ni watu waliokuwa wanatarajia kupokea ukombozi miaka mingi, nenda rudi, na walikuwa wanasubiri sana. Na ndio maana walipokutana na Bwana Yesu akawa wanamuuliza hata kwenye Matendo ya Mitume kwamba Bwana, wakati huu ndio ule ambao umesema utakomboa taifa la Israeli. Ingawa wao ukombozi walikuwa wanautafuta ni ukombozi wa kimwili tu, wa kumpata mtawala ambaye kama rais wao, lakini kumbe ilikuwa ni zaidi ya hapo. Yesu Kristo yeye ni wa ufalme wa mbinguni, ufalme wake sio wa dunia hii. Kwa hiyo Mungu aliwaahidi kuwakomboa, Lakini alikuwa anamaanisha ukombozi wa mwili na roho, ukombozi wa kuleta mkombozi wa kutukomboa milele na milele. 24 kwenye Mathayo inasemaje? Mathayo inasema 24:1. Anasema, naye Yusufu alipoamka katika usingizi alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe. Hata alipomzaa mwanaye akamwita jina lake nani? Yesu. Kwa hiyo Yusufu akiwa amelala kwenye ndoto, amelala usingizi, lakini akatokewa na mtu kwenye ndoto. Kuna mambo mawili yanafanana lakini tofauti. Kuna ndoto na kuna maono, ni vitu viwili tofauti. Lakini ndoto zinakuja tukiwa wapi? Usingizini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yusufu alipolala akaota mtu anamtokea ambaye ni malaika. Kwa hiyo malaika akamtokea akamwambia, ni malaika wa Bwana, kwamba Yusufu, mawazo yako nayewaza haya ya kumwacha huyu mama huyu Bikira Maria huyu, mimba hii alionayo nimekuja kukupa habari kwamba mimba hii hajatembea na mwanamume yeyote. Hii ni kwa uweza wa Mungu. Mungu aliahidi kuleta mkombozi kupitia kwenye uzao wa Daudi, na kwa sababu wewe ni wa uzao wa Daudi, na kwa kuwa Mungu anataka mtoto huyu hasiwe na asili ya Adamu wa kwanza, huyu hawe na ni mwanadamu, lakini mwanadamu ambaye ana asili ya kutoka mbinguni. Ndio maana huyo mtoto mimba yake imefanyika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, akamtokea Yusufu akamwambia, usimwache kumchukua huyu mwanamama. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yusufu akaelewa, akaamua kumchukua hiyo Bikira Maria akawa mke wake, lakini kwa sababu mimba yake ilikuwa ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu, na kwa sababu hapakuwa na ruhusa ya kuchanganya kabisa kabisa uhusiano wa mwanaume na hicho kilichoko ndani ya tumbo, hakumjua kabisa, yaani kwa kifupi hakumsogelea kabisa mpaka alipokuwa amezaa huyo mtoto ambaye alimwita jina nani?
Yesu.
Yesu. Na baada ya yule mtoto kuzaliwa na kukua, ndio akaja Bikira Maria kuzaa watoto wengine ambao Biblia inawataja kwa majina yao. Wako waliozaliwa baada ya kuzaliwa kwake nani? Yesu Kristo, ambao hawa watoto walikuwa ni watoto waliotokana na uzao wa Yusufu moja kwa moja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wakati tayari Yesu amezaliwa, sasa Mungu akaanza sasa kutoa taarifa za kuzaliwa kwa mtoto. Wale watu waliokuwa na elimu ya nyota ya kutambua nyota walipoangalia namna ile wakasema, hii nyota si ya kawaida hii. Twende tukaangalie kuna nini. Kimetokea nini? Mbona hii nyota iko karibu sana na nyota zingine zote? Karibu sana na alafu inawaka kupita nyota zingine zote. Ikabidi waende kuangalia mahali pale iliko ile nyota kuna nini. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Walipoiangalia ile nyota, na kwa kuwa sasa tayari Mungu alikuwa amewachagua hawatumie wao, huyu bila shaka ni mfalme wa Wayahudi amezaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanaenda kutafuta kufika mahali pale ile nyota ilipo. Unachotakiwa kujifunza hapa ni kwamba Mungu anakutumia wewe au ananitumia mimi mara nyingi kulingana na ufahamu wako jinsi ulivyo. Naelewana? Alilazimika watafute wanaojua habari za nyota, kwa sababu atakapoweka huyo nyota aliyoko pale juu, hawa wataelewa kwamba hii nyota si ya kawaida. Ni nyota ambayo mahali pale ilipo kuna mfalme amefanya nini? Amezaliwa. Ni wataalamu. Hata habari ya kumtumikia Mungu unavyofanya hivi, Mungu anakutumia wewe mara nyingi kulingana na ufahamu wako uliofikia juu ya neno hili. Kama ufahamu wako bado ni mdogo sana, hata Hivyo unakuwa unafanya sasa kiwango cha Mungu cha kutumia wewe kiwe ni kidogo. Lazima huo umesoma neno hili, huo umeelewa kwa mapana, kwa marefu, kwa kimo na zaidi na zaidi. Hiyo itamfanya Mungu apende kukutumia wewe kwa viwango vya juu kabisa, kwa sababu na ufahamu wako wewe umekuwa ni ufahamu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapotaka tutumiwe sana na Mungu, basi tuhakikishe tunaongeza fahamu zetu katika neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Kama ufahamu wetu katika neno ni mdogo, basi kiwango cha kutumiwa na Mungu nacho kitakuwa ni kidogo. Ufahamu ukiwa mkubwa, kiwango cha kutumiwa na Mungu kitakuwa ni kikubwa. Sasa akawatafuta mamajusi, wataalamu wa nyota, ili awatumie, kwa sababu ameona hawa wana ufahamu wa kujua mambo ya nyota. Akawatoa kule mbali, wakatembea wakaenda. Sasa niko hapa, wanauliza kwamba wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Herode akashtuka, mfalme tena wa Wayahudi anazaliwa wakati mimi niko madarakani, ndio maana kusema kwamba utawala wangu umekoma. Akafadhaika sana. Kwani anafadhaika? Anafadhaika kwa sababu anaona mwisho wake wa kutawala umefika. Hao Wayahudi ambao walikuwa wanatawaliwa na Warumi sasa wanakwenda kukombolewa, maana wamempata mfalme wao. Herode akafadhaika yeye na watu wake. Cha kujifunza hapa ni kwamba Yesu Kristo anapokuwa ameingia kwenye maisha yako, uelewe wazi kwamba shetani huwa anafadhaika. Kwa kumpa Yesu maisha, kwa kuokoka anafadhaika. Sio shetani peke yake anayefadhaika juu ya Yesu kuingia kwenye maisha yako, mpaka na wafuasi wake wote wanafadhaika, wanahaha, wanatangatanga, wanaanza kufikiri tufanye nini juu ya mtu huyu ambaye ameamua kuokoka. Herode wakati huu alikuwa anamwakilisha shetani. Kwa kifupi ni kwamba shetani alifadhaika baada ya kuzaliwa kwake nani? Yesu Kristo. Kwa kifupi ni kwamba mapepo, majini, mashetani, vinyamkela, wote wafuasi wote wa shetani walifadhaika. Herode anamwakilisha shetani, lakini pia wafuasi wake hao wanawakilisha wafuasi wa nani? Wa shetani. Badala ya kufurahia kwa kuzaliwa mkombozi, wakafadhaika. Ndivyo ilivyo leo kwenye maisha yetu. Ukimpa Yesu maisha, ujue kabisa kwamba shetani anapata mfadhaiko. Shetani anaanza kuhaa, shetani anaanza kuhangaika, shetani anaanza kufikiri nafanya nini juu ya kumdhibiti mtu huyu. Sio yeye tu, mpaka na watumishi wake wote ambao ni waganga, wachawi, washirikina, mahali pale popote unapoishi, kwa sababu umempa Yesu maisha, ujue shetani hafurahii juu ya kuokoka kwako. Kwa hiyo Herode akasema, aha, kwa hiyo hii nyota ambayo mliona nyinyi ilikuwa pale Bethlehem, eh. Sasa mbona hamuioni tena? Sasa na rudini sasa, nendeni huko huko Bethlehem, mwende kule mkaitafute hiyo nyota. Mtakapofanikiwa kufika mahali aliko yule mtoto mkamuona, mrudi na mimi mniambie mahali mlipomuona, niende na mimi nikamsujudie mfalme kazaliwa. Sasa kikubwa hapa cha kujifunza ni kwamba unapopewa neno la Mungu, fuata hilo hilo, usiliache. Ukiacha neno la Mungu ulilopewa au maelekezo ya Mungu uliyopewa, hakika Mungu atakuacha, hatakwenda pamoja na wewe. Ndio maana wale watu walipotoka kule mashariki wanaona nyota, wamefuata kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Walipoamua kuachana na yale maelekezo ya Mungu kwenda kwa Herode, Mungu akawaacha, ile nyota akawa hawaioni tena. Lakini jina la Bwana libarikiwe. Walipoamua kurudi kwenye maelekezo ya Mungu, kwa maana ya kurudi kwenye Yerusalemu ambapo nyota ilikuwa imeenda inaonekana, walipogeuka kurudi kuitafuta ile nyota, ikaonekana tena, wakafika mpaka mahali pale ilipo. Kikubwa hapa ni kwamba tumepewa neno la Mungu, tuishi kwa neno. Mwanadamu haishi kwa chakula tu, anaishi kwa kutegemea neno la nani? La Mungu. Lifuate hilo neno. Kama utaliacha, hakika hautauona uongozi wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini kama ukitubu ukageuka yale ambayo ulikuwa unayafanya, Huo Mungu atakurehemu, atakuwa pamoja na wewe, atakuwa pamoja na mimi na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao ni wengi wamempa Yesu maisha, wameamini, lakini maisha wanayoishi ni maisha ambayo sio masafi. Leo ni msafi, kesho ni mchafu. Sasa wokovu tuliopokea sio namna hiyo. Unatakiwa uishi maisha matakatifu siku zote. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndipo Mungu atakuwa pamoja na wewe. Na kuna tofauti kati ya kutubu na kuungama. Kuungama ni hatua nzuri mbele za Mungu, ni kukiri makosa. Mungu, mimi nina dhambi, mimi nina matatizo, mimi nina dhambi, mimi nimekosa. Hiyo unaungama tu. Lakini inatakiwa kuungama kwako kukupelekee mpaka hatua ya kutubu, yaani kugeuka. Kwamba unakiri kwamba wewe ni mwizi, unakiri wewe ni mwongo, hiyo unakiri, huko ni kuungama. Lakini ufike mahala uache wizi, ufike mahala uache uongo, ufike mahala uache uasherati. Haitoshi tu kwenye maisha ya Ukristo kubaki kila siku unaziungama tu, unaziungama tu, unazikiri tu, alafu hauchukui hatua kuacha. Lazima tufike mahala tuache yale ambayo yako kinyume na neno la nani? La Mungu. Wakayaacha. Lakini walipotubu, walipogeuka kuelekea Bethlehemu, ile nyota ikaonekana tena. Mtu yoyote ambaye ameokoka akiamua kutubu, akiamua kubadilisha maisha yake, kuishi kama neno linavyosema, Mungu ataonekana kwenye maisha yake. Na mnajua Mungu huwa hayuko mbali, yuko kila mahali, lakini mara nyingine hatuoni uwezo wake kwenye maisha yetu kwa sababu ya kutokuamua kuishi kama anavyotaka tuishi. Tukibadilika, tukitubu kwa kumaanisha, hakika Mungu atakuwa pamoja na sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeokoka, hatuingii kwenye dini ya Ukristo kama ni dini. Tumeingia kwenye vita. Yuko shetani anayepanga usiku na mchana kuhakikisha kwamba anatuangamiza, kuhakikisha kwamba anatuondoa kwenye wokovu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, yanatoka kwa nani? Yanatoka kwa shetani, kwa sababu shetani hataki wewe uendelee kuwa kwenye wokovu. Wangapi tunaelewana mpaka hapo? Sasa mtu akishaokoka nafikiri ndio basi sasa, basi ni kweli, lakini lazima upambane. Kwa hiyo akamwambia shetani anawatafuta. Shetani anatutafuta usiku na mchana. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 anasemaje? Waraka wa kwanza Petro.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akimtafuta mtu ammeze.
Ehe, yani maana uwe na kiasi, ujizuie. Usiende holela holela, uwe mtu mwenye kujizuia, mwenye kufikiri kabla ya kutenda. Kiasi ni uwezo wa kujizuia. Hata mtu anapokupa kitu, kabla ya kupokea lazima ufanye maamuzi ya ndani, sio kwa nje tu kwa haraka haraka tu, hapana. Hata mtu anapokukaribisha nyumbani kwake ukale na kunywa, kabla hujaondoka uwe na uwezo wa kuamua kutoka ndani ya moyo wako kwamba niende ama nisiende. Muwe na kiasi, muwe watu wenye kujizuia, watu wenye kuongozwa na Roho Mtakatifu kutokea ndani, sio nje. Kwa nini? Kwa sababu shetani ambaye alimtumia Herode bado yupo duniani. Sawa wapendwa? Shetani bado yuko wapi? Duniani. Kwa hiyo anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa sababu yuko mshtaki wetu. Shetani ni mshtaki, anatushtaki usiku na mchana. Ukifanya lilo ovu, kwa sababu maovu yanatoka kwake, na kabla hujafanya hilo ovu, kwanza lazima atakushawishi. Yaani huwezi kwenda kuzini kabla hujapata ushawishi wa shetani. Utamuona mtu, utamtamani, kabla ya kuchukua hatua ya kuzini naye, itakuja roho ya kukwambia fanya tu. Mbona wengi wanafanya? Kuna tatizo gani? Sasa haya mashauriano yanayoyasikia hayo, sio wewe, roho tayari imeshafika hapo ya kushawishi, ya kukufanya umkose Mungu, wakati Mungu amesema kwamba azinie na mwanamke ambaye sio mke wake au sio mume wake, hana akili kabisa. Sasa wewe.
Nini unafanya hivi? Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa nini? Ni kwa sababu kuna roho inakushawishi kama fanya, fanya. Mungu sikataka kataza, usizini, usiibe. Roho inakwambia iba tu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo shetani ni mshtaki. Maovu tunayoyafanya yana ushawishi wake mwenyewe. Ukishamaliza kufanya anakwenda kushtaki. Baba, sinaona wewe si ulisema mtu wako huyu. Haya, yako wapi sasa? Sikashamdhulumu huyu. Kamdhulumu. Kile kaweka pale, kachukua kwa siri. Kashamwibia. Na wewe unasema mtakatifu wako huyu, mtu wako huyu. Haya, yako wapi? Sio si unafanya sasa kwa upendeleo. Mungu naye Mungu hana nini? Hana upendeleo. Mpaka wewe sasa uamue kutambua hilo kosa na kumlilia Mungu, kutubu, kumwambia Mungu, naomba unisamehe kwa kweli, kwa kweli nimekosa mbele zako, akurehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema yuko mshtaki ananguruma kama nini? Kama simba. Unavyoona Yesu alitafutwa, ndivyo na wokovu wako unavyotafutwa usiku na mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akasema niambie. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, yaani mahala pasiri, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nikamsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki, kule wakiwa mashariki, ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa yule mtoto. Ile nyota walipoteza kwa sababu waliacha kwenda ilikokuwa, wakaenda kwa mfalme. Sasa kwa sababu wameamua kurudi kwenye maelekezo yale ya awali, ile nyota ikarudi tena ikasimama mahali pale alipokuwa yule mtoto, wakaiona. Ah, tumehangaika kuitafuta muda mrefu, ile pale, ile pale pale tena kule kule Yerusalemu hapo amesema pale pale ndio pale, twende sasa. Wakaenda. Lakini angalia, Herode anasema mtakapokwenda mkishaona mje na mimi mniambie, na mimi niende nikafanye nini? Kamsujudie. Sio kweli. Alikuwa anawadaa, anawadanganya, anataka kumwangamiza huyo mtoto aliyefanya nini? Aliyezaliwa. Sasa anasema mstari wa ngapi unafuata? Ah, nisomee wa 10.
Anasema nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
Sasa kwa sababu walikuwa wameipoteza ile nyota, walipoiona kwa mara ya pili wakafurahi furaha kubwa mno. Ehe.
Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye.
Wakaenda wakafika mahala pale wakamkuta mtoto pamoja na mama ya huyo mtoto ambaye, wakaanguka wakamsujudia huyo mtoto mdogo. Huyo ni Yesu, lakini kiumbo ana umbo la mtoto mdogo. Yesu Kristo anastahili kuabudiwa. Hakuna mtume wala nabii anayestahili kuabudiwa, ni Yesu peke yake. Yeye ni zaidi ya mitume wote, ni zaidi ya manabii wote, ni Mungu pamoja na sisi wanadamu. Kwa hiyo wakaanguka wakamsujudia. Ehe.
Anasema walipokwisha kuanguka kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimjie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Ehe. Sasa Krismasi inaanzia hapa. Krismasi ni sherehe. Hao watu wametoka mashariki mwa Yerusalemu kule, wamebeba na zawadi zao, wanakwenda kumuona mtoto aliyezaliwa. Kwa vyote vile walikuwa na uongozo wa kimungu, lakini wakawa wanabishana na ule uongozo, ndio maana wakaenda kwa Herode. Lakini zile zawadi wakaendelea kwa nazo. Waliporudi kwenye njia ya Mungu ya kuelekea Bethlehemu kule, nyota ikarudi. Walipomfikia yule mtoto, wakatoa zawadi, wakasherehekea. Na wote tunafahamu kwamba zawadi tunatoa wakati wa sherehe. Uongo kweli?
Kweli.
Eh? Ndio hiyo sasa Krismasi iko hapo sasa, kwamba kwa kuwa alizaliwa lazima tusherekee. Kama mamajusi.
Sifa. Hakuna tatizo lolote, ni jambo zuri na ni la kiroho kusherehekea habari ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Hata hivyo hawakusherehekea wao peke yao. Tuendelee na mstari unaofuata.
Mstari unaofuata unasema hivi. Anasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hadi nitakapowaambia, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto kumwangamiza.
Mtoto aliyemkuta pale usiku, usingizi ulipowaingia, Mungu akasema nao kwamba sikilizeni, mnapoondoka hapa msirudi kwa Herode kama alivyowaambia, kwa sababu mkienda kule, huyu mtoto mliyesherehekea siku yake ya kuzaliwa hapa, mliyemkuta hapa, ambaye mmemsujudia ndiye mfalme wa ulimwengu, Herode anataka kufanya nini? Kumwangamiza. Kwa hiyo Mungu alisema kwa ndoto na Yusufu, akasema tena na hawa pia mamajusi. Na wewe anaweza akasema na wewe kwa nini? Kwa ndoto. Lakini mwelewe kwamba ndoto ziko za aina tatu. Kuna ndoto za mawazo ya sisi wanadamu, na ndoto ya kimungu, na ndoto za kishetani. Ndoto ya kimungu inakuja kwa makusudio maalum, kwa jambo ambalo Mungu ameona pengine wanapohubiri hivi uelewe. Kwa hiyo haje kwa njia ya ndoto moja kwa moja, alete yale mawazo kwenye fikira zako, alafu aseme na wewe namna hiyo, unaweza ukaelewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama watu wanakuonya ubadiliki, kuna jambo la hatari la kuangamiza wenyewe kwenye jehanamu ya milele. Mahubiri yanapita usikii, Mungu anaweza kusema na wewe hata mara mbili mara tatu katika ndoto, kusaidia ili usije ukapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lolote ile ambalo uelewi kwa njia hii ya kawaida ya watu wote, ziko njia zingine ambazo ni za kipekee. Amen. Kwa hiyo akasema na hao mamajusi kwamba msiende huko, na wao wakamuelewa Mungu kwamba amewakataza wasiende kwa Herode, wakaondoka zao, hawakupita njia hiyo. Kwa nini? Akasema huyo Herode mtakaporudi atakuja kumwangamiza huyo mtoto. Nao wale walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto tena, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie wapi? Misri. Kwa hiyo hata Yesu amewahi kukaa hapo Misri hapo akiwa katika mwili huu wa damu na nyama. Yaani hii ardhi ya Afrika Yesu amekuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba alikaa Ulaya peke yake, hata hapa Afrika Yesu alikuja. Alifikia wapi? Misri, akiwa na baba yake na mama yake, akiwa ni mtoto mdogo ambaye pengine alikuwa ni wa siku kadhaa amezaliwa. Akafika hapo Misri ili asiende kule Yerusalemu. Najua Yerusalemu na Misri ni sio mbali sana. Ukiangalia kwenye ramani naona kabisa ukivuka Misri unaenda kabisa unafika. Sio kwa mguu tu, lakini sio mbali kama ambavyo tunasema Marekani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akaja akakaa hapa Misri kwa muda, kwamba urudi sasa, ondoka, nenda wapi? Nenda kule Yerusalemu. Yule aliyekuwa anatafuta roho ya mtoto hayupo tena, amekwisha kufa. Ndio mstari wa 14, naomba tusome hapo. 14.
Akaondoka akachukua mtoto na mamaye mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hadi Herode alipokufa.
Herode akaendelea, baadaye akazeeka akafa. Huyu mtoto yuko hapa hapa Misri. Ehe.
Litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu.
Ehe. Kuna nabii aliwahi kutabiri kwamba Mungu amesema kutoka Afrika, na alimuita mwanangu, ambaye ni nani? Ni Yesu. Nabii aliyetumika ni nani? Hosea. Hebu tuitafute Hosea, tuisome hiyo.
Hosea 11.
Hosea 10 na Haya, twende Hosea 11 mstari wa kwanza.
moja mstari wa kwanza.
Iliandikwa kwamba kutoka Misri Mungu alimuita mwanaye. Hosea anatabiri habari hizo, ni miaka mingi sana iliyokuwa imepita, na hata walipokuwa wakisoma wale wa zamani walikuwa waelewi hiki kitu kinataka kutimiaje, lakini Sema Mungu amesema kutoka Misri atamuita mwanaye. Ehe.
Anasema Israeli alipokuwa mtoto,
Israeli alipokuwa mtoto nilikuwa nampenda,
nilikuwa nikimpenda, nikamwita mwanangu atoke Misri.
Nikamwita mwanangu atoke Misri. Sasa ukisoma hapo kama zamani wangefikiria labda kwa sababu walikuwa utumwani, kwa hiyo neno hili inasema nalimuita Israeli kama taifa langu kutoka Misri warudi Yerusalemu. Lakini hiyo ilikuwa ni unabii unaokuja mpaka wakati wa Yesu Kristo. Ndio maana nakwambia maandiko yote unayoona kwenye Biblia hapa yanaongea habari ya mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndiyo lengo la Biblia.
Kinachopata ni mauaji ya watoto wachanga.
Watoto wachanga wakauawa. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale Majusi, alighadhibika sana, akatuma watu akaua watoto wote wanaume waliokuwa wako huko Bethlehemu na viunga vyake wote, tangu mwenye mimba mwenye miaka 2 na aliyepungua kwa muda ule alipouhakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo alipotimiza neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikika kutoka Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijika
Asikubali kuwa hawako tena.
kwa kuwa hawako tena. Unaweza ukaona ukorofi wa shetani jinsi ulivyo mbaya sana. Shetani akamtumia Herode kwenda kuua watoto wote kuanzia mwenye miaka mingapi? 2, wa kiume wote. Aliyekuwa anatafuta hapo ni mtoto mmoja anaitwa nani? Yesu. Akawafyeka wote. Lakini jambo lolote ambalo ndani yake lina uongozo wa Mungu, hata shetani afanye nini hawezi kufanikiwa. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Pamoja na kwamba watoto wote waliuawa, lakini Mungu wala hakupata hasara. Kweli mama zao walilia, watoto hawakurudi, lakini leo hii mtoto yote akifa, awe ni mtoto wa Kikristo, awe ni mtoto wa Kiislamu, awe ni mtoto wa mtu asiye dini, mtoto yote akifa anaingia mbinguni moja kwa moja. Hakuna mtoto anayekufa akaenda jehanamu, hayupo. Tunaelewana jamani? Mtoto yoyote akifa, huyo mtoto anaingia kwenye ufalme wa mbingu, ataishi milele na milele. Ndio maana hata lilipotendeka hilo, Mungu hakupata hasara. Bado wale watu walirudi kwa Mungu, na katika ufalme wa Kristo miaka 1000 ijayo, nao watakuwa miongoni mwa wale watakaotawala na Yesu Kristo hapa duniani. Sasa shetani anamtafuta Yesu, hakufanikiwa. Jambo lolote ambalo liko katika usimamizi wa Mungu, shetani hawezi kufanikiwa. Kikubwa kabisa, kila mmoja wetu ahakikishe ya kwamba maisha yake yako katika ulinzi ama uongozi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Basi naomba niishie hapo kwa leo.